Of success. Roho ya ufanisi ndani ya mtu inaitwa nyota. Hey, leo ibada ni tamu, ni saa ngapi? Amen. Yusufu alijuaje kuna roho ya ufanisi ndani yake? Aliona jua, mwezi na nyota, akaelezea ndugu zake na wazazi wake. Ndugu zake walijua huyu mtu akiona nyota usiku ako na roho ya ufanisi. Wakamuuliza hapo hapo, inamaanisha utatuongoza wewe, tutakuinamia? Akasema mimi sielewi, nimeota, nimewambia. Amen. Lakini wakamrebuke, wakamkemea. Lakini baba alimkemea na akawa amebaki akiwa anafikiria. Hakuna mtu hana nyota. Hakuna mtu hana nyota. Everyone has a star. But the problem, it can be taken away before you are born, after being born, during schooling, after your schooling. Amen. When you are in a job or before you get a job, it can be taken at any stage na imeenda nyota ya mtu. Kuna wamama wakiona ujauzito wako wanaangalia hivi, hivi tu, hivi tu, hivi tu na ametoka. Na unazaa kile ambacho si mwanadamu. Ama unazaa mtu ambaye kuna roho ya ulemavu. Mate inatoka amejikunja. Yule mama kuna uwezo. Wise men. Some men who study the star. Matthew 2 verse 1. Afterwards, some men who studied the star came from east to Jerusalem. And they asked, where is the baby born to be the king of the Jews? We saw his star when it came up in the east, and we have come to worship him. That is wrong. They came to steal the star of Jesus, not to worship. Hallelujah. Shetani anajua mimi ni nani kesho hapa Kisii na hapa Kenya. Ataanza kunichezea.